Raia nchini Malawi wamepiga kura leo baada ya kampeni kali iliyoshuhudia Rais Peter Mutharika anayewania kuchaguliwa tena akichuana na wagombea wawili wanaopewa nafasi muhimu ya ushindi kwenye uchaguzi huo. Sehemu kubwa ya kampeni ilihusu tuhuma za rushwa na maendeleo ya uchumi. Mutharika ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2014 anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa makamu wake wa rais Saulos Chilima na mhubiri wa zamani wa kidini Lazarus Chakwera. Wapiga kura wanaoshiriki wameelezea matumaini yao kwenye uchaguzi huo.
Panopa tavotera, tavota kale, koma chimene chomwe ndingofuna kuti chisinthe amene tavoterawo kuti chimene atatisinthise kumbali ya ineyo mafuna ngati anthu ngati ifeyo achialubino atithandize, chithandizo chikusowekera kwambiri.
Ndavota, ndikuyembekeza boma litabwerero lizatiyikire milato yoti ana apa sukulu pachimvu akamachoka kwa Mpaso aziwoloka mosavuta, komanso atiyikire mijigo. Kuno tilibe mijigo yokwanira kwa Goliati, komanso atimangire nyumba za aphunzitsi, ndi zochepa.
Ajenda ya kampeni ya Mutharika ilijikita kwenye rekodi yake ya kuimarisha miundombinu na upatikanaji wa umeme kwenye taifa hilo la kusini mashariki Afrika. Uchaguzi huo ni wa kwanza tangu sheria mpya za uchaguzi zilipotungwa ambazo zinawalazimisha wagombea kuweka wazi michango mikubwa ya fedha wanayopokea na kupiga marufuku tabia iliyozoeleka ya wagombea kutoa bakshish kwa wapiga kura.